Nani alikuwa anajua? Nani alikuwa anajua? Hata Ruto mwenyewe alilala kwa nyumba siku 4 kama wewe, kama mwanaume. Wewe kila saa unasema tukitoa Ruto, what next? What next? Na wewe pia tunaona tukuweke pale. Wewe mwenyewe unasema what next, ndiye tunakutaka. Na wewe bado unauliza what next?
Hata yeye anaweza kalia.
Hata yeye mwenyewe, kwani wewe unatoka Somali? Wewe hutaki na unaumia. Jiulize, wewe ukienda kufanya kazi, umeenda kufanya exam, unataka kazi na unapata kama kuna mtu amekuja na Prado, watu wamepewa exam hivi, najua hakupani klasi mpani, wewe umekuja mguu, lakini wataangalia akili yako. Wewe uko hapa Jacaranda, uko na akili inaweza run Kenya vizuri sana.
Songa songa, sema unataka hiyo kitu tuvote.
Hata mimi naweza taka hiyo kiti na tena nataka. Mimi ni Mkenya kama Ruto.
Na si ndio, hata yeye anaweza kuwa CS ama assistant CS.
Yeye pia alizaliwa tu vile nilizaliwa, lakini kitu imenizaa naye ni pesa.
Anaweza.
Lakini mahali Kenya imefika, haki hii yeje tutambui pesa. So tutaangalia sera yako, tutaangalia sera.
Ama si assistant.
Kama uko na sera smart, one day mimi natoka kwa nyumba yako naenda kumpigia kura, so long as hauna ukabila. Hiyo ndio the reason president amesema tunataka kuona mama mboga, mtu wa boda na mkokoteni kwa serikali ya Ruto. Akuwe Mkisii nitamsupport so long as ako ready kufanya kazi mzuri. For example, kuna Wakenya bado tunakumbuka mpaka leo hii. Ukisoma history during colonies, akina Koitalel Arap Samoei wa Nandi alifanya kazi mzuri, kwani alikuwa Jaluo. Ukienda Northeastern wanasema Koitalel Samoei aliresist. Ukikuja Nyanza bado unasoma aliresist. Ukienda Western unasema Nabongo Mumia alifanya kazi mbaya juu alicollaborate.
Very good.
Eh? Lazima tuangalie wa Kenya. Hadi wewe tukisukuma wewe unasema ni mbaya, tukisukuma wewe ni mbaya, wewe mwenyewe tunasukuma na wewe unavuruta nyuma. Wewe ni kama watu wanafanya maths kwa darasa, wengine wanapata 4, wanapata 90, wengine wanapata 80. Lakini wewe mtu anapata 80 kabla tu discuss together, tukitoa 20 tumtoe huyu jamaa 20 tumpeleke 50, wewe unasema hutaki discussion. Wewe bado unataka tu yani ministry irudi chini. Lazima ujue the reason why unatoka kwa nyumba yako kwenda kupiga kura. Tumeumia ya kutosha. Kennedy Songa hana, wewe hauna, Kena hana, wewe hauna, watu wa media hawana. Sasa hii chakula tunataka kutoa wapi kama sisi wote ni maskini? Saa ngapi utaenda State House kuomba chumvi? Chumvi unaomba tu hapo Soweto mahali huko. Na huyo jamaa kwa Soweto anaumia. Na akikuja kwa media anasema nani atakuwa president, na anaona yeye ndiye anafaa kuwa rais. Bwana, swali kama hizo saa hii tunataka politics ikuwe mature. Mimi hata ukisikia one day one day mnataka MCA home. Bwana, unaweza simama na yani mtu atoke hata coast. Nikitangaza hapa seme vile Songa Songa anaongea na vile amesimama na raia. Songa Songa NLP ya MCA ni yangu. Na mimi sina kakitu. For example, alafu nimalize kabisa. Kumbuka ukienda Mayumayu pale wanausanga mchango, kweli ama si kweli? Ukienda nyumbani West stand hapa nini? Side ya left hapa wanausanga mchanga hapo mbele ya duka. Ende uangalie MCA ya huko saidi nani? Kijana alikuwa na anafanya kazi ya mchanga, lakini alikuwa anakaa na watu wake vizuri, walimpigia kura bila pesa. Wewe uko Jacaranda, uko na watoto, uko na kila kitu, uko ready kulala State House, bado unauliza nani atakuwa after Ruto? Ken Songa karibu. Ya mwisho nikienda nasema hivi, kama Nelson Mandela alilala ndani for 27 years, unaona, by that time akina Steve Biko wa vijana wadogo wadogo, hiyo ndio the reason why napenda Gen Z. Bwana, take time yako sometime, chukua kitabu kama mama bado anapika ama phone uko nayo, ende usome South Africa, Soma Ghana kina Kwame Nkrumah, ujue walipata independent aje. Kenya tuna independent. Hiyo the reason why mimi Ken Songa nikisema Ruto ni mbaya nalala kwa msituni, ni atashikwa. Hakuna independent. Na wewe bado unasema we are hiyo independent gani ulipata 1963? Ulipata gani? Hii si independent. Hii si independent. Walifunika tu macho yako. Independent gani ulifanya ya kuoa? Ulipata gani? Hadi 1963 Kenya ilipata independent gani? Na watu bado wanapigwa risasi. Nani amesaona Ghana? Ghana walipata independent 1954.
Correct.
Na hiyo Ghana wako na independent juu wakidemonstrate hakuna risasi. South Africa ni hivyo hivyo. Kenya tukijaribu risasi. Mtu anaweka kabila yake na girlfriend, unasema uko independent ya nani?
Very.